Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Mimi Mars. Mange Kimambi pamoja na Mimi Mars. Mange Kimambi ameweza kumposti hapa Mimi Mars na kusema Mimi Mars achafua hali ya hewa. Ushahidi wa video upo. Njoo tuyazungumze. Mimi Mars kachafua hali ya hewa. Ushahidi wa video upo. Njooni tuyazungumze. Sasa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amepost hivyo, maana yake watu waende wakaangalia kwenye app huko, hizo ni video gani ambazo zimefanya mpaka Mimi Mars achafue hali ya hewa. Kwenye comment section utacheka watu ambacho walikuwa wanakizungumza. Huyu hapa anasema kwamba nimependa alivyo Haya bwana. So huyu hapa anasema kwamba nimependa alivyokuwa akifanya pale kwenye sofa. Huyu akasema kwamba yani huyu dada mimi simpendi. Huyu akaja akasema basi kufa. Kwa sababu kwamba nimekuja hadi kwenye akaunti yako imebidi nisome hata kwamba imebidi kwamba nimekuja hadi kwenye akaunti yako inabidi usome hata meme kwa dada. Huyu akaja akasema kwamba yeye alikwambia kwamba anakupenda. Kwa sababu kwamba pole mai wangu. Huyu akasema kwamba sasa wewe mwenyewe hujipendi, utampendaje mtu mwingine? Huyu akaja akasema kwamba ningekuwa sijipendi ningejua ningejiua muda sana. So mimi najipenda sana mai wangu. Akaanza kuwajibu hapa watu. Kwa sababu kwamba kina Fatuma hatuna roho mbaya kama yako. By the way aliyeandika hivi anajiita Feti Kitenge. So huyu hapa anasema kina Fatuma hatunaga roho mbaya kama ya kwako. Huyu akaja akasema kwamba kakufanya nini au kikubwa alichofanya hadharani kikakukera ni kipi? Punguza chuki mai wangu. So huyu hapa anasema kwamba Mimi Mars alimfanya nini personally? Au kama sio personally basi ni kitu gani ambacho alikifanya kwenye hadharani kikamkera, kikamfanya mpaka asimpende. Kwa sababu kwamba hapo una followers 22, ukipata followers 100 eti si utamuua kabisa. Huyu akasema kwamba nenda kajinyonge huko. Kwa sababu kwamba yani mjinga mmoja wewe, muone hivyo hivyo tu. Anasema kwamba ana baraa huyu hata wema hafati. Huyu akaja akasema sio Mimi Mars ni Mange. Kwa sababu kwamba ni Mange dia na sio Mimi Mars. Hapa na okay, by the way huyu hapa amekanusha, amedai kwamba alichokuwa anamaanisha ni kwamba ampendi Mange Kimambi na sio kwamba hampendi Mimi Mars. Yakaja akasema kwamba wewe usipompenda kuna shida gani? Kwa sababu kwamba toka hapa na wewe, nani anakupenda sasa wewe? Yakasema kwamba hata yeye hakupendi. Kwa sababu kwamba nasoma watu kwamba naona watu hawakunielewa. Yaani sikumaanisha Mimi Mars ila ni Mange Kimambi. Anasema wewe Mimi Mars, mimi nampenda sana yule mdada. Kwa sababu kwamba sasa kama humpendi Mange Kimambi kwenye page yake unafuata nini? Tahira mmoja wewe. Yakaja akasema sasa mtu kutembea na waziri tu ndo kachafua hali ya hewa jamani ka. Yakasema kwamba we usiniambie ametembea na waziri. Yakaja akasema waziri gani? Kwa sababu kwamba muongo huyo. Kwa sababu kwamba pameanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba wewe anasema kwamba we wananchi jamani, wananchi. Kwa sababu kwamba da hatari sana, dada anajua. Amerudia comment huyo. Kwa sababu kwamba mimi nashindwa kulipia app jamani na goma. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba ukiona na sura yake au ukimuona na sura, ukikaona na sura yake kama Jerry, anasema kwamba hata hakaendani. Huyu akaja akasema kwamba ni mzuri, nilimuona airport yuko na huyo jikidume, huwezi mzania. Kwa sababu kwamba ni kashetani ka chini chini aka. Huyu akasema pia kwamba Jerry yuko wapi sasa? Kwamba Jerry yuko wapi sasa? Au yule wa Tommy na Jerry. Huyu akaja akasema pia kwamba hello bosses, kama una line yako Airtel na unahitaji bando za SME zenye gharama nafuu, tucheki.
Huyu akaja akasema pia kwamba analia kimahaba sana Mimi Mars. Kaiki emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba jamani sisi hatuelewi. Kwa sababu kwamba leo natoa video zangu za utamu. Huyu akaja akasema pia kwamba inbox me please. Na huyu akasema kwamba ila da kumbe ndo wako hivi. Kwa sababu kwamba kama huyu kuku anasema kwamba kama kuku ana miguu miwili, kwa nini tunakunywa maji ya baridi? Kwa sababu kwamba tunataka kujua kwa nini aliacha jua kali Lamata, walishindwana baada ya ajali ama vipi? Yakasema pia kwamba tuache sisi tuna msiba huku jamani. Kwa sababu kwamba tumaimaz a bag. Huyu akaja akasema pia kwamba ni kweli kabisa, maana huku da kuna baridi mara joto kali. Anasema kwamba hali ya hewa haieleweki kabisa. Anasema ujue nini? Alikuwa na ameandika nini huyo? Anasema kwamba ni kweli kabisa, maana huku da kuna baridi mara joto kali. Hali ya hewa haieleweki kabisa. Ujue nini? Alikuwa naifagia hali ya hewa kwa bahari, kwa bahati mbaya ikatimua vumbi. Akasema pia kwamba nimeshindwa nilia ama nicheke, maana nampenda sana Mimi Mars. Na huyu akaja akasema kwamba hii ni bonge ya pisa ise. Mimi Mars you are so beautiful. Akasema kwamba msiba haujaisha, huyu naye kwamba msiba haujaisha, huyu ameharibu hewa. Anasema twende wapi sie? Huyu akasema pia kwamba halmashauri ya jiji wapo watasafisha bwana. Haya, huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema alivyo na kasura cha upole mama.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running